Aya tunazoenda nazo leo kuanzia 243, qala taala, anasema Allah mtukufu, alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadhara almaut faqala lahumullahu mutu thumma ahyahum inna Allaha ladhu fadlin ala nnasi walakinna akthara nnasi la yashkurun waqatilu fi sabilillahi wa'lamu anna Allaha sami'un alim man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. Alam tara, hujaona au huoni? Si kuona kwa macho, ni kuona kwa ilmu. Hujapata habari hii kusikia, hujasoma weye hii habari, hujui. Ila alladhina kharaju min diyarihim, habari ya wale watu ambao walitoka kwenye miji yao. Wahum ulufun, tena walikuwa wengi kwa maelfu. Ulufun ni maelfu mengi, wametoka katika miji yao, wanajifanya wakimbizi, wanaikimbia miji. Hadhara almauti, ati kwa kuogopa mauti, wanamwachia paka kiteweo. Yani watu wanatoka mjini kwao, wanatoka nchini kwao, wanamkimbia adui, wanamwachia nchi kwa kuogopa kufa. Hawa jamaa wabaya watatuua, basi tukimbie. Wao wanatoka wanaiacha nchi yao, wanamwachia adui. Faqala lahumullahu, Allah akawaambia, mutu, kufeni. Kama kinachowatoa hapa kwenu hamtetei mji wenu ni kuogopa mauti, basi uko walikokuwa wanakimbilia, Allah akatoa kauli yake ya kun fayakun, akawaambia mutu, kufeni. Wakafa njiani, wamekufa bila ya kupigwa. Kule wanakimbia wasije wakapigwa na maadui. Allah akawaambia kufeni, wakafa bila ya kupigwa. Kama mnachokimbia ni kifo, kifo hakikimbiliki, kufeni, wakafa. Thumma ahyahum, alafu akawafufua Allah, akawarejeshea uhai. Anawaonyesha, anawapa somo kwamba mauti ni wajibu. Wewe hata ukijifungia nyumbani kwako utakufa, utakufa tu. Inna Allaha ladhu fadlin ala nnasi, Allah ni mwenye fadhila kwa watu, anawafadhili sana viumbe wake. Walakinna akthara nnasi la yashkurun, lakini watu wengi hawana shukurani. Allah anawapa viumbe wake fadhila nyingi, kawafadhili sana, lakini wenye kufadhiliwa hawana shukurani. Wengi wao la yashkurun, hawashukuru fadhila za Allah. Hiyo ilikuwa ni kama simulizi ya watu waliopita zamani, umma zilizopita, watu walioongozwa na mitume waliopita. Anaambiwa mtume na anaambiwa kila anayesoma hii aya. Hata we ukisoma hapo alam tara, ndo unaulizwa we hujaona, hujasikia habari ya watu ambao kharaju min diyarihim, walitoka kwenye miji yao, kwenye nchi yao, wanakimbia. Wahum ulufun, tena walikuwa si wachache hivyo, wako kwa maelfu, wameacha mji wao wanaondoka. Hadhara almaut, kwa kutahadhari kifo, wanawakimbia maadui zao wasije wakafa. Faqala lahumullahu mutu, Allah akawaambia uko baada ya kusha kutoka walikokimbilia, Allah akawaambia kufeni. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah mambo yake yakitaka kufanya jambo ni kama kutoa tamko tu, kuwa kitu fulani kinakuwa. Wanasema kufa unakufa, kuwa hai unakuwa hai. Kwa hiyo aliwafisha, thumma ahyahum, alafu akawarejeshea uhai. Inna Allaha ladhu fadlin ala nasi, hakika Allah ni mwenye fadhila sana kwa watu. Walakinna akthara nasi la yashkurun, lakini wengi wa watu hawana shukurani. Allah atujalie sisi tuwe katika wenye shukurani wachache.
Waqatilu fi sabilillahi, kama hiyo ni hadithi ya watu wa zamani, aya inayofuata ni amri kwa waumini wa zama hizi, wafuasi wa mtume wa sasa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqatilu fi sabilillahi, nyinyi msikimbie nchi wala nini, pambaneni kwa kuitetea, kuiendeleza na kuilinda dini ya Allah. Pambaneni. Waalamu, na mujue, anna Allaha samiun alim, hakika Allah anasikia mnayosema na pia anajua dhamiri za wenye kusema, nyoyoni mwao wanakusudia nini. Man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, nani basi atamkopesha Allah mkopesho mzuri. Fayudhaifahu lahu adhafan kathira, siku ya kulipwa Allah anakuja kulipa na nyongeza nyingi. Ukikopesha hicho ulichokopesha unakuja kulipwa na nyongeza nyingi. 1 kwa 10 ndo kima cha chini, lakini kuna watu watafika mpaka 700 na zaidi ya 700. Wallahu yaqbidu wa yabsutu. Na kuhusu kipato ni maamuzi ya Allah. Allah ndiye anayewafanya wengine wawe na kidogo, yaqbidu, anawafinyia kipato wengine, wayabsutu, na anawakunjulia kipato wengine wanapata kingi. Wa ilaihi turjaun, vyovyote utakavyokuwa, ukawa katika waliopewa haba au ukawa katika waliopewa kingi, hapa ni pa muda tu. Wa ilaihi turjaun, kwake huyo Allah aliyekuwekeni hapa mnarudi. Jitayarisheni na mfanye maandalizi ya hiyo siku ya kurudi kwake. Naam. Lamma dhakara taala ahkama al-usrati, baada ya Allah kututajia hukumu za familia kwenye aya tulizomalizia huko juu, kututajia ahkamul usra, hukumu za family, mwanzo wa familia na kuilinda kwake, kuiendeleza kwake. Bitafsili, ametupa mchanganuo mpana Allah, yani katuelezea kwa kina habari za family. Wanadhmi allati, na ametuonyesha mchanganuo ambao tarbitu baina afradiha, unaonyesha haki na wajibu wa individuals wa hiyo familia. Afrad ni individuals kwa kizungu asema, wale wahusika mmoja mmoja kwenye familia, kila mmoja akapewa maarifa ya kutosha ya kujua majukumu yake, haki zake na wajibu wake. Kwenye aya zilizopita kuna mchanganuo wa kutosha kwa wanafamilia. Wasaa liislahiha, na pia aya zimetupa elimu ya kutosha ya kuijenga, kuitengeneza familia. Bi'tibari annaha nawatu wallabinatu allati, kwa kuzingatia kwamba familia kama tunaimarisha shamba itakuwa ndiyo mbegu ya awali ya kuimarishia shamba hilo. Kama tunajenga jengo ndiyo tufali la kwanza. Annawa ni mbegu, allabina ni tufali, itakuwa ni mbegu ya kwanza inayootesha shamba kubwa la familia, au ni tufali la kwanza linalojenga jengo kubwa la familia ya Waislamu na Uislamu. Allati, mbegu au tufali ambalo yushadu minha sarha almujtama alfadil, kwa kutumia mbegu hii au tufali hili ndiyo tunatengeneza ukamilifu wa jamii pana, kwamba watu hawa ni waumini. Waumini wanatengenezeka kwa hii familia moja moja. Familia zinatengeneza vijiji, vijiji vitatengeneza wilaya, vitatengeneza mkoa, vitatengeneza taifa. Ni family ya Waislamu au waumini. Tunazingatia kwamba hii familia ndiyo mbegu ya kwanza inayootesha familia pana, au ndiyo tufali la kwanza linalojenga jengo kubwa la jamii. Baada ya mchanganuo wa aya hizo, dhakara baadaha Hapa Allah anataja baada ya kutoa masomo ya familia ahkam aljihadi, anatutajia hukumu za jihadi. Sasa tumesomeshwa familia, sasa tukaingizwa kwenye somo la jihadi. Hili neno likitajwa wengine wanashtuka, sema hao wanaanza, wanaona jihadi ni vita. Lakini vita sio kitu cha mwanzo cha msingi. Vita ikibidi ni jambo la mwisho sana, lakini ni jihadi ni somo pana mno. Ametutajia Allah hapa hukumu za jihadi, wadhalika, na amefanya hivyo lihimayati alaqida, kwa kupitia jihadi hii akida ya jamii ya Waislamu ihifadhiwe, ihamiwe. Ile akida yao, itikadi yao. Watu wana itikadi zao za kisiasa, wana itikadi zao za kimakundi, wana itikadi zao za kikabila. Lakini kama Uislamu na upana wa jamii yake, nao una akida yake, itikadi yake. Sasa hii itikadi ya Uislamu nayo inatakiwa ilindwe, kwa sababu ina maadui wanajitahidi kuidestroy, kuiharibu. Kama haikulindwa itaharibika kweli jamii ya Waislamu. Lakini zinaa inafanywa ni jambo lililozoeleka, inafanywa hadharani na watu wanaona, wala hasira hawana, inaonekana ni jambo la kawaida. Ulevi ni haramu katika Uislamu. Zamani walevi walikuwa wanahesabika, unawahesabu kwa vidole kwenye mji, fulani na fulani na fulani. Sasa hivi ulevi mpaka watoto wa shule ya msingi na sekondari wanatumia, ni jambo la kawaida. Ujue kwamba jamii hii ina maadui, tena wana nguvu, watadestroy culture ya hii jamii yenyewe husika, mila na utamaduni wake utatoweka. Kwa hiyo jamii yoyote inayopokonywa utamaduni na mila yake ndo inakufa, haipo. Kwa hiyo ili vilindwe hivi vitu tunu kabisa, akida yao, mila yao, utamaduni wao, imefaradhishwa jihadi. Yani lazima juhudi ya maksudi ifanyike, hizi tunu za jamii ya waumini ziwepo. Zinapigwa vita, lakini wenyewe wenye jamii hii wavilinde. Wadhalika, ametoa Allah agizo hilo, somo hilo la jihad, lihimayati alaqida, kwa ajili ya kuilinda akida ya waumini, wasiyanati almuqaddasati, na kuyalinda yale matukufu ya jamii husika. Imani ya Uislamu ina matukufu yake, wanayachukia watu wengine na wanataka yatoweke, lakini wenyewe wenye matukufu yao ndo wenye jukumu la kuyalinda yabaki. Na kama hakuna hiyo jihadi, hivi vitu vitatoweka, na vikitoweka nyinyi na wao mnakuwa sawa sawa. Waddu lau takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa. Hawa jamaa mahasimu zenu na maadui zenu wanatamani lau kama wataweza wakushawishini na nyinyi mkufuru kama walivyokufuru, ili muwe sawa sawa. Wakizini na nyie mzini, wakilewa na nyie mlewe, wakikufuru na nyie mkufuru. Kwa hiyo utabakia na jina lako la Kiislamu, lakini kwenye mila unaishi na wao sawa sawa. Wewe ndo utaitwa Muislamu mzuri, huna tatizo. Vile ambavyo umeambiwa uvilinde vyote weshaviharibu na wewe umeridhia. Kwa hiyo wewe na wao mtakuwa mko sawa sawa, watakupenda. Walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabia millatahum, hawatoridhika na wewe Mayahudi na hawatoridhika na wewe Manasara wa Kristo mpaka uache mila yako ufate mila yao. Ukifata mila yao wewe rafiki kwao, wewe na wao ni sawa sawa. Kwa hiyo mmepewa agizo hili la kufanya hiyo juhudi ya maksudi ili mulinde akida yenu na mulinde zile tunu za matukufu muliopewa yanayoonyesha haiba ya jamii ya waumini. Wataaminu albia, na kufanya mazingira wanayoishi waumini yawe ya amani, waishi kwa amani. Wa taaminu albi'atu saliha, na kufanya mazingira mema mazuri, lilusrati almuslima, kwa hizi familia za Kiislamu. Hawa ni Waislamu, wameamrishwa hichi hichi hichi, yale walioamrishwa yanatakiwa yaonekane wanayatekeleza. Hawa ni Waislamu, wamekatazwa hichi na hichi na hichi, yale yaliyokatazwa kwa hawa yanatakiwa yasionekane, ndo maana yake waishi kama Waislamu. Sasa Muislamu anaishi kama kafiri. Muislamu yale yaliyoharamishwa yeye ndo anafanya. Muislamu yale yaliyoamrishwa yeye anayawacha, anasema kwa sasa hayatekelezeki, si muhimu kwetu. Kwa hiyo hapo nyinyi mtakuwa si Waislamu tena, mmeshapokonywa huo Uislamu, wameuchukua watu, wameutupilia mbali. Nyinyi mnaishi nje ya Uislamu na mmeambiwa wala tamutunna illa wa antum muslimun, chungeni maisha yenu mwanzo mwisho, msije mkafikwa na mauti ila ya kukuteni mko kwenye Uislamu wenu. Sasa kuna maadui hawataki nyinyi muishi kwenye Uislamu wenu. Inakuwaje? Kama hamkujilinda watakumuduni kweli, watakutoeni kwenye Uislamu. Kwa hiyo lazima jihadi ifanyike kwa ajili ya kulinda akida, kulinda yale matukufu ya Uislamu na kufanya hizi familia moja moja za Waislamu ziishi kwa amani kwenye kutekeleza majukumu yao ya kiibada. Allati tanshudu alhayata alkarima, majukumu ya kiibada ambayo ndiyo yanayoakisi, yanayotengeneza picha ya wasifu wa vitendo wa maisha matukufu ya Muislamu. Ukitokea tu kwenye kijiji unajua hawa watu wa kijiji hichi ni Waislamu. Ukiona miamala yao, akhlaki zao, mazungumzo yao, unajua hawa ni Waislamu. Una uwezo wa kuwatofautisha Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Lakini kwa masikitiko tumenyang'anywa hivi vitu. Uislamu umewaamrisha Waislamu wavae nguo. Kuna watu sasa hivi wanawaamrisha wavue nguo. Kwa hiyo mtu kutembea uchi ni jambo la kawaida sasa hivi. Mwanamke wa Kiislamu anatembea kama alivyo. Ile wasifu wa mavazi yanayotakiwa avae hauonekani, na watakaojitokeza kuvaa kwa wasifu ule wa mavazi ya Kiislamu hawatokuwa na amani kwao wenyewe wanapoishi, hawawi na amani, wao ndo watakaobughudhiwa kwa sababu pamekosekana jihadi. Fala salaha lilusrati, kwa hivyo hakuna matengeneo ya familia illa bisalahi almujtamai, ila kwa jamii nzima ambayo inajengwa na hizi familia, iwe jamii yenyewe iko vizuri, imetengenea. Kama jamii ni mbovu, familia moja moja hazitoweza kupractice Uislamu. Jamii iwe inakubali kwamba sisi ni Waislamu, na halafu iwe inalinda zile tunu za Uislamu. Wala bakaa laha, na jamii ambayo imeshindwa kutengeneza au kusimamia wasifu wa Uislamu, jamii ya Kiislamu, basi hiyo haibaki, haitobaki kuwa ni jamii ya Kiislamu tena. La bakaa laha, haitobaki, haina uhai, haina maisha. Wala khuluda, wala haitodumu. Haitodumu kwa maana kudumu kwenye Uislamu. Watabakia na majina yao, lakini watakuwa kwenye mila ya Uyahudi au ya Ukristo au ya upagani. Kwa hiyo jamii haitobaki salama illa bibaqai lhaqi wa ansarihi. Ili jamii ibaki, lazima ile haki mlioletewa kutoka kwa Mola wenu ibaki, iwepo, wa ansarihi, na wawepo wale watetezi wake wa kuilinda hiyo haki. Haki iwepo na iwe inalindwa. Kwa hiyo walinzi wa haki wawepo, ndio jamii itabaki kwenye wasifu wake. Walihadha, kwa sababu ya umuhimu huo, amara taala, ndo maana Allah mtukufu akaamrisha bilqitali, ikibidi vita mpigane. Tumepitia huku nyuma aya inasema kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, mmefaradhishiwa vita Hali ya kuwa ni jambo linalochukiza kwenu. Vita si kitu kizuri, lakini ikibidi ni lazima mfanye hivyo. Kutiba bimaana furidha, mmefaradhishiwa vita, ikibidi bora mpigane kwa maslahi ya maisha yenu ya hapa awali na huko mnakokwenda.